Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala abdihi almustafa Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili kwa upande wa fiqhi kuhusiana na hukumu za haidhi na nifasi pamoja na istihala. Na leo hii kwenye mkarara wetu huu unaoitwa Al-Misbahul Muniru fi Ahkami al-Haidhi wan Nifasi, tunaondokea kwenye juzu ya 5 ukurasa namba 65 kwenye mlango unaosema babu taharati al-haidhi fi nahari Ramadhana. Mlango wetu wa leo utahusiana na taharatul haidhi, kutaharika kwa mwanamke mwenye haidhi, fi nahari Ramadhana, katika mchana wa Ramadhani. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo na sisi mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah kheri kubwa itapatikana. Taharatul haidhi, kutaharika kwa mwanamke mwenye haidhi, yani mwenye damu ya haidhi, fi nahari Ramadhana, katika mchana wa Ramadhani. Tujalie wewe kama ni mwanamke ulikuwa una haidhi ndani ya Ramadhani, lakini ukapata utahara ndani ya mchana wa Ramadhani, kwa maana ilipofika asubuhi kabla jioni ukajikutia sasa damu haitoki tena, kwa maana ndo ushataharika kwamba uko halali kukoga kuondosha hadathi hiyo. Sasa ufanye nini? Tunasema kwamba ikhtalafa ahlul ilmi, wametofautiana watu wa ilmu, fi siyami alhaidhi, katika funga ya mwanamke mwenye haidhi, fi hali tahaqquqi taharatiha, katika hali ya kuhakikisha utahara wake, fi nahari Ramadhana, katika mchana wa Ramadhani. Ikhtalafa ahlul ilmi, wametofautiana watu wa ilmu, fi siyami alhaidhi, katika funga ya mwanamke mwenye haidhi, fi hali tahaqquqi taharatiha, katika hali ya kuhakikisha utahara wake, fi nahari Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Wadhahabu, na wakaenda, fi dhalika, juu ya hali hiyo, ila qaulaini, kwenye kauli mbili. Wadhahabu, na wakaenda, fi dhalika, juu ya hali hiyo ya kuwa mwanamke kataharika ndani ya mchana wa Ramadhani kutokana na damu ya haidhi au hata nifasi, wamekwenda juu ya hali hiyo kwenye kauli mbili. Alqaulu alawwalu, kauli ya kwanza, dhahaba fuqahau alhanafiyati, wamekwenda wanafiqhi wa kihanafi, yani wa madhehebi ya Hanafi, madhehebi ya Imamu Abu Hanifa, wamekwenda wanafiqhi wa madhehebi ya Hanafi, walhanabila, na madhehebi ya Hanabila, yani madhehebi ya Imamu Ahmad bin Hanbal, ila wujubi imsaki alhaidhi, kuna kuwajibu wa kujizuia mwanamke mwenye haidhi, anil akli, kutokana na kula, kwa vile kesha taharika, damu haitoki tena, lakini ndo mchana wa Ramadhani. Wamesema kwamba ni wajibu huyu mwanamke ni kujizuia anil akli, kutokana na kula, ila wujubi, kunako wajibu imsaki alhaidhi, wa kujizuia yule mwanamke mwenye haidhi, anil akli, kutokana na kula, washurbi, na kunywa, waljimai, na kuingiliwa. Pengine yule mume ana dharura, hawezi kufunga, lakini mkewe kishataharika. Je, akoge afanyike maingiliano mchana? Wanasema hawa, wajibu mwanamke kama huyu ajizuie kutokana na kula, washurbi, na kunywa, waljimai, na kuingiliwa, ajizuie. Pengine mumewe ana dharura nyingine ya kisheria na yeye kishataharika mchana wa Ramadhani, basi na hili pia ajizuie. Idha tataharat fi nahari Ramadhana, pale atakapokuwa kataharika ndani ya mchana wa Ramadhani. Tumefahamiana vizuri hapo. Waqala alhanafiyatu, wamesema wahanafi, anna aliftara, hakika kule kula mchana, jaza liludhri, kulijuzu, kumejuzu kwa sababu ya dharura. Kule kula mchana mwanamke mwenye haidhi kumejuzu kwa sababu ya ile dharura. Kwa hiyo wayajibu limsaku, italazim sasa ajizuie na kula mchana, fi hali zawali ludhri, katika hali ya kuondoka kwa dharura. Kama huwa alhalu, kama hiyo ndiyo hali, binisbati ila salimi, kwa mnasaba wa mtu aliye salama, in dakhala fi siyami, atakapoingia katika funga, thumma maridha, kisha akaumwa, fa aftara, na akala, thumma shufia, kisha akapona, akapata hali ya fadhali, fa amsaka, akajizuia, kwamba na yeye atatakikana ajizuie. Alikuwa kafunga, mtu yuko salama, kaingia ndani ya Ramadhani akafunga, lakini thumma maridha, kisha akaumwa, fa aftara, akafungua ili ale dawa, thumma shufia, kisha akapona, akapata hali nzuri, yaweza kuweza kwenda mbio, ma pengine ni ngiri tu alikuwa kampinda. Fa amsaka, akajizuia na kula. Basi na huyu mwenye kutaharika ndani ya mchana wa Ramadhani na yeye ajizuie. Tumefahamiana eh? Asile aheshimu utukufu wa mwezi. Wadhahaba alhanabilatu, wamekwenda Wahambali katika jitihada yao, madhehebu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal wamekwenda ila anna ma jaza biludhri, juu ya kuwa hakika lile lililofaa kwa sababu ya dharura, batala bizawalihi, hubatilika kwa kuondoka kwake. Wahambali wanasema ila anna ma jaza biludhri, juu ya kuwa hakika kile kilichojuzu kwa dharura, nayo ni kula kwa sababu ya haidhi, batala, hubatilika ile kula, bizawalihi, kwa kuondoka ile haidhi. Kwa hiyo fala yajuzu lilmar'ati alhaidhi, haijuzu kabisa, haijuzu kabisa kwa mwanamke mwenye haidhi au nufasai, au mwenye damu ya nifasi, aliftaru baqiyata alyaumi, kula mchana wa siku ile iliyobakia, allati tataharat fihi, ambayo ametaharika ndani yake. Mwanamke mwenye haidhi au mwenye nifasi kataharika mchana wa Ramadhani, wanasema kwamba haijuzu kwa mwanamke mwenye haidhi au mwenye nifasi kula mchana, aliftaru, kula baqiyata alyaumi, kwa mchana uliobakia, allati tataharat fihi, ambayo wametaharika ndani yake, kwamba damu ilikuwa ishakatika. Kwa sababu mwanamke yeye japo hajakoga anaweza kufunga. Tujalie haidhi saa 10 za usiku ishakata, hajakoga, lakini kama ni mwezi wa Ramadhani anuilie kufunga, atakuja kukoga alfajiri tena. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo wayajibu, italazim, inalazim alaiha, juu yake, alimsaku anil akli, ajizuie na kula, washurubi, na kunywa, waljimai, na kuingiliwa. Pengine mume yeye ana dharura ya kisheria, hawezi kufunga, Lakini nguvu anazo, basi pia hilo ajizuie. Dhalika alyaumi, mchana ule, wa qadauhu, na kuja kuilipa siku hiyo. Tumefahamiana eh? Hili lijulikane. Umepata haidhi ndani ya mwezi wa Ramadhani au ulikuwa ni mzazi, ukaja ukahakikisha haidhi imekata au nifasi imekata, usile, usinywe, uheshimu mwezi wa Ramadhani, wala usije ukafanya hata tendo la ndoa, pengine mumeo na matatizo mengine yanayompa kufanya hivyo kisheria, pia usije ukafanya. Haya tuliyosoma yalikuwa ni madhehebi ya Imamu Abu Hanifa na Imamu Ahmadu bin Hanbal. Tumefahamiana eh? Mwisho, alqaulu thani, kauli ya pili kuhusiana na mwanamke atakayetaharika kutokana na damu ya haidhi ima nifasi ndani ya mchana wa Ramadhani akawa haioni, ishakata. Kauli ya pili, khalafa fuqahau shafiiyati, wamekwenda kinyume wanafikihi wa madhehebi ya Shafii wal Malikia na Maliki alqaula alawwala, na kauli ya mwanzo. Wamekhalifu wanafikihi wa madhehebi ya Shafii na Maliki kauli ya kwanza hiyo. Faqalu, na wakasema, la yajibu, hailazim imsaku lhaidhi, kujizuia mwanamke mwenye haidhi, baqiyata lyaumi, mchana uliobakia, alladhi tataharat fihi, ambao ametaharika ndani yake. Wayajuzu laha alaklu washurbu, inajuzu kwake yeye kula na kunywa. Kwa maana hawa wanasema vipige. Tumefahamiana eh? Lakini pamoja na hivyo, kwa vile pana ikhtilafu, kama njaa haikuumi kiasi hicho usile. Ukiona njaa inakuuma, kwa vile pana ikhtilafu, tafuta nafasi ujiegeshe. Lakini kauli ya pili ndio iko hivyo. Wamekhalifu wanafikihi wa madhehebi ya Shafii na Maliki kauli ya mwanzo inayosema kwamba asile asinywe. Fakalu, wao wakasema, la yajibu imsaku lhaidhi, hailazim kujizuia mwanamke mwenye haidhi, baqiyata lyaumi, mchana uliobakia, allati tataharat fihi, ambao wametaharika ndani yake. Wayajuzu laha alaklu washurbu, itajuzu kwake yeye kula na nini na kunywa. Waqala almalikiyatu, wakasema Maliki, inna zawala aludhri shar'i, hakika kuondoka dharura ya kisheria, almubihi liliftari, yenye kuhalalisha kula mchana, la yujibu imsaka, haiwajibishi kujizuia yule mwanamke, baqiyati lyaumi, mchana uliobakia. Na yeye anapigilia msumari, anasema ataruhusika kula na kunywa. Wamaliki wanasema wao kwenye madhehebi yao, inna zawala aludhri, hakika kuondoka kwa dharura sharia ya kisheria, almubihi liliftari, yenye kuhalalisha kula mchana, la yujibu, haiwajibishi imsaka baqiyati lyaumi, kujizuia mchana uliobakia. Mwisho, waqala shafiiyatu, wakasema washafii wao, inna imsaka alhaidhi, hakika kujizuia mwanamke mwenye haidhi, hakika kujizuia mwanamke mwenye haidhi, anil akli wa shurbi, kutokana na kula na kunywa, waljimai, na kuingiliwa, baqiyata lyaumi, mchana uliobakia, allati tataharat fihi, ambao ametaharika ndani yake yule mwanamke, laisa wajiba, sio wajibu, wa innama, na hakika si jambo jingine, mustahabun, ni jambo linalosuniwa tu vizuri, asifanye nini? Asile. Kwa hiyo tunaweka msimamo hapo, uzuri asile.
Lakini kama itakuwa hali inamsukuma hivyo njaa, basi na ale. Wa hadha huwa alqawlu arrajihu indi, na hii ndiyo kauli yenye uzito kwangu mimi. Wa hadha huwa alqawlu arrajihu indi, na hii ndiyo kauli yenye uzito kwangu mimi, kwamba ile kuwa asile si wajibu kujizuia, bali ni jambo linalosuniwa aheshimu Ramadhani, kwa sababu dharura yake ishaondoka, damu haitoki ndio iliyomzuia kufunga, lakini hawezi akafunga saa 5 au 6 au 7, lazima aanzie kabla alfajiri. Kwa hiyo aheshimu. Kama hajapatwa na njaa kali au kiu kali asile. Tumefahamiana eh? Wale tuliopita ndo wajibu, manake ajizuie. Hawa wanasema si wajibu. Tumefahamiana eh? Ataruhusika kula kunywa, na kama kuna dharura hiyo ya maingiliano, mume na tatizo hakufunga, basi pia anaweza kufanya. Washafi wanasema sio wajibu, wanasema ni jambo lililosuniwa tu ili aheshimu Ramadhani. Wa hadha huwa alqaulu rajih indi, na hii ndiyo kauli yenye uzito kwa upande wangu mimi. Tena kila mmoja atakuwa na muono wake. Kwa hiyo hapo tutaweka, na ikumbukwe mlango wetu tuliokuwa nao unahusiana na kutaharika kwa mwanamke mwenye haidhi ndani ya mchana wa Ramadhani. Hukumu ya kutaharika mwanamke mwenye haidhi ndani ya mchana wa Ramadhani. Na haya ni maswali ya ijtihadi. Wanazuoni hapa wameumiza kichwa wa madhehebi manne, na mpaka kila mmoja akasema hivyo tulivyoeleza kwa muktasari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.